Kazoba, nafanya kazi na Tanzania Youth Coalition TYC, ni mkurugenzi, na leo tuko Dodoma. Tuko hapa kwa ajili ya kujengeana uwezo na vijana ambao wanajihusisha masuala ya kilimo, kilimo biashara ambayo tumepitia maeneo tofauti tofauti ya sera zetu ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo, na lengo na madhumuni kuweza kuhakikisha kwamba kujengeana uwezo na vijana hawa ambao wako kwenye swala zima la kujiwezesha wenyewe au kujiajiri kwenye masuala ya kilimo. Na tumeanza tokea jana na tunaendelea leo na mafunzo na kuhakikisha kwamba wanaelewa ni wajibu wao katika swala zima la kilimo, na tunaangalia katika mazao matatu ambayo tunaangalia katika swala zima la alizeti, mahindi, mpunga na mboga mboga. Na tukizungumzia masuala hayo ni kuona namna gani vijana wameji engage katika haya masuala kwa upana wake, lakini vile vile ni namna gani wanafanya biashara kuhusiana na swala zima la kutumia mitandao, swala zima la kupata mitaji. Na kwa nini vijana? Kwa sababu wao ndio asilimia kubwa katika nchi yetu, karibia asilimia 31 katika population ya nchi yetu tunazungumzia vijana. Na swala zima mnaona kwamba swala la ajira limekuwa ni changamoto. Sasa ni namna gani vijana wanaweza wakashift kuweza kusubiria ajira wakajiajiri wao wenyewe, na kilimo bado ni eneo ambalo linatoa mchango mkubwa sana katika swala zima la ajira. Kwa hiyo ni fursa ambayo bado haijakimbiliwa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi vijana wakaelewa na wakatambua, na wanaweza wakafanya kwa kiasi kidogo ambacho wao wanaweza wakafikia. Na haihitaji uwe na ardhi kubwa sana, hapana. Pale pale sehemu yako ambayo unaishi unaweza ukatengeneza mboga mboga na ukauza na ukapata fedha. Hilo ni ajira mojawapo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba vijana wanatambua ajira si lazima kwamba uajiriwe na serikali, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri na ikawa ajira binafsi. Kwa hiyo sasa ni swala ambalo vijana wanatakiwa kutambua kwamba ajira also imegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Ajira ya kujiajiri mwenyewe binafsi, na hilo ni swala ambalo vile vile unaweza ukaajiri vijana wengine, na tumeona hayo yanawezekana kwa sababu tunashirikiana na vijana ambao tayari wameajiri vijana takriban zaidi ya 10 na wako kwenye mnyororo wa thamani na wanafanya kwenye kilimo. Kwa hiyo na sisi tuweze kuwatia moyo vijana waweze kuanzisha vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo hivyo vitaweza kusaidia kuweza kupata fedha, mikopo kutoka kwenye serikali. Na ipo mifumo ambayo tumeona kwamba kwenye halmashauri yetu wanatoa hizo asilimia 10 ambayo ni inaitwa asilimia 442, na vijana wana kundi maalum pale la asilimia 4 wanaweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakapata hizo fedha. Na kwa nini tunachagiza waweze kupata hizi fedha kutoka kwenye halmashauri? Kwa sababu hazina riba, na ndio maana ni kuweza kuhakikisha kwamba kutia nia na kuweza kuviwezesha hivi vikundi vikaweza kupata hizo fedha, kwa sababu wakikopa milioni 10 wanarudisha milioni 10 kama ilivyo. Kwa hiyo mazingira yanaonyesha, kwa sababu vijana wengi ambao wako kwenye hivi vikundi hawana mali ambazo zisizoweza kuhamishika. Kwa hiyo mtaji wao ni wao kuweza kurejista iko kikundi chao na wakaona wakajulikana biashara gani wanazifanya na biashara ambazo zimeanza na zinafanyika. Kwa hiyo hiyo ndo lengo, lakini na kupitia sera mbalimbali ambazo vijana wamekuwa wakizifahamu, sera za biashara, sera za kilimo na sera ya maendeleo ya vijana ambayo ya mwaka 2007 toleo 2023. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vipya, na ndio maana sasa hivi kuna sera ya ardhi ya mwaka 1995 lakini toleo la 2023. Vijana waweze kutambua nini hizi sera zimezungumza na mchango wao ni upi, kwa sababu naamini kwamba wakiweza kufahamu itakuwa ni rahisi zaidi na wao kuweza kujua kwamba namna gani wanaweza wakapata ardhi ya kuweza kufanya kilimo na itaweza kuwakwamua kutoka kwenye swala zima la umasikini.
Kwa jina naitwa Ernest Seko, nafanya kazi na Tanzania Youth Coalition kama meneja mradi wa Wa mradi wa YEFFA Kilimo Sauti, ambapo mradi wetu wa YEFFA Kilimo Sauti ni mradi ambao umelenga kuwezesha ama kufanya mazingira wezeshi ya kisera na kisheria ambayo itawafanya vijana waweze kupata ajira toshelevu na zenye staha kupitia sekta ya kilimo. Kwa nini mradi wetu ama kwa nini tumejikita zaidi kwenye vijana? Sababu kwanza ukiangalia vijana ni nguvu kazi kubwa ya taifa, lakini vijana wengi ndio watu ambao wazalishaji. Kwa hiyo kupitia mradi wetu huu tunatekeleza activity mbalimbali, ambapo kwa siku hii ya leo tupo kwa ajili ya kuwezesha vijana sasa kuweza kuelewa sheria, sera na kanuni mbalimbali ambazo zinaongoza sekta ya kilimo, sasa kilimo biashara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba vijana kama vijana ambao wapo katika sekta ya kilimo wataweza sasa kuweza kutetea maslahi yao ili sasa kuangalia namna gani wanaweza kupata ajira zenye staha na toshelevu kupitia sekta hii ya kilimo.
Mimi natokea wilaya ya Chamwino, niko hapa kwa ajili ya mafunzo kuhusiana na masuala ya fursa za kilimo na pia fursa kwa vijana na pia juu ya masuala ya sera. Tumeona kuanzia tumeanza mpaka sasa kilimo kimechukua nafasi kubwa na kimekuwa mgongo mkubwa kwa Watanzania wengi na pia imekuwa ajira kubwa kwa vijana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yataenda kutusaidia kuendelea kulima kisasa na kwa kutumia mbinu ambazo ni bora na kufuata zile kanuni zote za kilimo, lakini pia sera ambayo ipo sasa hivi inazungumza kuhusiana na masuala ya kilimo.
Jina naitwa Teresila Felician, natokea taasisi ya Youth Forum. Nipo hapa kama kijana katika mafunzo ya sera. Kuanzia jana tumejifunza sera mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi vijana katika kilimo. Tumejifunza kuhusu sera ya kilimo na sera ya vijana, mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo ambayo kama vijana tunabidi tuyatambue ili tuweze kufanya kilimo kilicho bora. Kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata kuanzia jana hadi leo, kama vijana tumeweza kujifunza vitu mbalimbali, sera mbalimbali ambazo tulikuwa hatuzifahamu, ambazo tunaweza tukaenda kuwaelekeza na wengine ili tuweze kufanya kilimo endelevu.